Ya pili, kwa nini tunawekwa wakfu? Kwa nini tunawekwa wakfu? Sababu nyingine ya pili, kwa nini tujiweke wakfu? Nyakati wa Pili sasa, ile sura ya 7 ule mstari wa 14. Hebu sema mstari wa 14. Sasa leo tunausoma. Leo tunafanyaje? Najua mstari huu mmeusoma sana, lakini hamjawahi kujua. Sasa leo tunausoma huu mstari. Mstari wa 14. Nyakati wa Pili sura ya 7. Kumbuka tumeuruka, si mnakumbuka? Okay. Sasa angalia, ili upate maana ya mstari wa 14, tuanzie mstari wa 12, tuanze upya. Bwana akamtokea Sulemani usiku wakiwa wawili. Sema wakiwa wawili. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, Sulemani alikuwa hekaluni kama mimi nilivyo na ninyi hapa. Aliandaa sadaka, akajenga madhabahu, akatoa sadaka ng'ombe 22,000. Akawa pale na makuhani nao wakatoa sadaka, na wengine wa Israeli wakatoa sadaka zao. Alafu Mungu akalilia sadaka. Lakini Mungu utukufu wake ndio ulidhihirika. Mungu hakusema kitu, ila utukufu wake ndio ulioshuka. Sawa sawa. Ila Mungu hakusema jambo, ila utukufu wake ulishuka. Hata makuhani hawakuweza kudumu kwa ule utukufu. Sawa sawa. Hiyo habari mnaijua. Sasa mstari wa 12, Bwana akaja usiku kwa Sulemani wakiwa wangapi? Nataka kuonyesha sababu ya kuweka wakfu ili uelewe. Akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Sema nyumba ya dhabihu. Nikizifunga mbingu, yani Mungu anajikomiti. Hebu sema Mungu akizifunga mbingu. Sio shetani akifunga mbingu. Ni nani? Haya. Nikizifunga mbingu, yani Mungu anajikomiti. Nikizifunga mbingu. Na nini? Isiwe mvua. Tena nikiamuru nzige kula nchi. Kumbe Mungu ndiye anaamuru matatizo. Sema Mungu ndiye anaamuru matatizo. Shetani hana mamlaka ya kuamuru magonjwa wala mateso. Hana mamlaka mpaka itake kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu ndiye anaamuru. Shetani, haya nimekufungulia mlango wako uliouomba. Unataka kwenda wapi? Nataka kwenda kwa Ayubu leo. Nenda sasa. Bila Mungu kuruhusu, shetani haendi. Hana uwezo wa kwenda. Tena nikiwapelekea watu wangu town, sema Mungu akipeleka town. Corona Mungu ndio alipeleka. Unapoona ile akili ya watu wako maabara sio wamechanganya manini, ni Mungu ndio kapeleka uharibifu. Town sio watu wa ugonjwa umeanzia kutoka damu puani, sio wapi na vichwa vinapasuka, sio nini. Vimeanzia Kagera huko. Mungu ndio anapeleka town, sio shetani. Na kupeleka utaelewa. Ikiwa, angalia sasa, ikiwa, sema ikiwa. Basi. Ikiwa watu wangu. Sasa neno ikiwa nataka leo nilifafanue kwako. Sema neno ikiwa. Sasa sababu ya pili nataka niifafanue kwa kina kidogo, nitachukua kama dakika 20 kuifafanua. Sababu ya pili ambapo ndipo kanisa limepotelea na tunajitahidi kuwarudisha watu waombaji. Hapa ndipo nilipokuwa pale Ukerewe na kule Sengerema na kule Geita, Buchosa, kule nilipokuwa huko walibahatika kusikia kwa sehemu baadhi ya maneno haya, kwa sababu nilikuwa na kongamano kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo nilifundisha kwa upana kidogo kuliko mahali hapa. Angalia kinachotokea. Neno ikiwa ni mchakato, sema ni mchakato. Ikiwa, ukisikia tena ikiwa, hata kwenye sentensi ya maandishi, ya barua au ya mkataba kazini, ukakutana neno ikiwa au neno kama, if, unanielewa? Ukikuta hilo neno kwenye mkataba, rudia tena kusoma huo mkataba. Narudia. Ukikuta neno ikiwa au kama kwenye maandiko au kwenye mkataba wowote, iwe legal au iwe kawaida, soma huo mkataba tena, usisaini mpaka umeusoma tena. Hiyo ikiwa ina maana inaweza ikakufunga. Sasa nikawa nawaambia wale waliokuwa wanaombea ndoa, ndio nilikuwa pale sasa. Wanaomba ndoa imeharibika, mtumishi wa Mungu niombee. Mtoto wangu amefukuzwa shule, mtumishi wa Mungu niombee. Neno ikiwa linahusika. Ikiwa linahusika. Mtumishi wa Mungu, Mume wangu amefukuzwa kazi, maana yake pale nyuma kuna ikiwa au kuna neno kama, lazima liwepo. Ukiona ulikuwa ni kijana ghafla ukafiwa mke, kwa nini amekufa? Maana yake kuna neno ikiwa. Kuna shida ya kimkataba kisheria imeachwa. Wana maombi wengi wanakufa kwa lile neno ikiwa. Na angalia ujinga wa shetani alioleta. Amechukua mstari huu akauleta kanisani, alafu akawapa wana maombi wote, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya na kumtafuta uso, bila kuwajulisha neno ikiwa ni nini. Yaani amegeuza kama alivyoenda kwa Yesu. Shetani ni mjanja wa maandiko kuliko wewe. Wewe sikiliza. Sikiliza nikwambie bana, aliyeanzisha vyuo vya Biblia ni shetani, sio Mungu. Chuo cha Biblia kilianzia mlimani. Mlimani ndio kilianzia chuo cha Biblia. Chuo cha Biblia unachokijua wewe, theolojia imeanzia mlimani pale jangwani, Yesu akiwa na shetani. Unafikiri kimeanzia wapi? Kimeanzia pale. Hebu twende tuone neno ikiwa ilitokea wapi. Tuitafute neno ikiwa. Twende Mathayo sura ya 4. Watu hawajui wanachosema. Mathayo sura ya 4, tuitafute neno ikiwa lilitokea wapi? Liko kisheria, usilikurupukie mpaka tamko la Mungu lije. Na hilo tamko la Mungu likija, haliji kwa makutano, linaenda kwa mtu mmoja. Ndio maana lilienda kwa Sulemani. Mungu hakusema neno ikiwa kwenye makutano. Mungu alisema neno ikiwa usiku kwenye ndoto. Sulemani anaona maono. Mathayo sura ya 4. Tuanzie mstari wa kwanza. Msomaji wangu, nisaidie kusoma. Njoo, njoo, njoo. Soma tu na simu yako, wewe ni kijana bado mzuri kabisa. Mpe maiki. Shika maiki. Shika tu maiki. Mathayo wanasema mtumishi, Biblia yako labda anzia sura ya 4 mstari wa kwanza. Sura ya 4 mstari wa kwanza. Anzia. Soma tu point by point. Tuko tunataka kuweka wakfu tuone siku 14 Mungu atasema nini katika siku 14 hizi. Mtaona, nawaambia hivi, mtaona mnatembea angani. Mtaona maono ambayo hamjawahi kuyaona. Bwana atajifunua waziwazi. Kwa nini? Kwa kuwa mmeitikia. So
Tusikilize neno la Mungu kutoka Mathayo 4 sura ya 4 mstari wa kwanza.
tuendelee.
Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Tuendelee.
Mstari wa pili, akafunga siku 40 mchana na usiku,
Pili. Akafunga siku 40 mchana na usiku.
mwisho akaona njaa.
Mwisho akaona njaa. Lakini wakati anapanda mlimani akiongozwa na Roho, alikuwa hajui kama anaenda kujaribiwa. Kumbuka Yesu alikuwa 100% binadamu na 100% Mungu. Lakini Mungu katika roho, lakini nafsi na mwili anapitia dhiki kama ya kwako, hivi hivi anajiona kama wewe ulivyokaa.
Amen.
Naye anatafuta connection na Mungu kama unavyotafuta wewe. Hivyo hivyo.
Mstari wa tatu anasema mjaribu akamjia akamwambia,
Mjaribu akamwijia akamwambia.
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Angalia sasa, ikiwa ikaanzia hapo. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu ikaanzia. Sasa ukiwa ilianzia wapi?
mlimani,
Ndio maana nikasema chuo cha Biblia kupotoshwa maandiko kulianzia kwenye majaribu ya Kristo akiwa anajaribiwa na Ibilisi. Tuendelee.
amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Amuru kwamba imekata. Kwa hiyo shetani anakuja kwa wana maombi, anakuja kwa wachungaji, anakuja kwa watumishi wa Mungu, wainjilisti, manabii, vijana wazuri, watumishi wa kesho, anakuja katikati yao. Wanapoona shida imeingia katika nchi yao, katika mkoa, anakuja na ile andiko. Wana maombi wote wanatembelea dunia nzima, wana maombi wote wanatembea. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu hawajui msaidi, Mungu hajawapa, shetani ndio amewapa. Hawajui Mungu anaposema ikiwa, maana yake Mungu anataka ukae chini binafsi, au mko wawili, mkae chini kwanza ninyi mwanze kutafsiri neno ikiwa. Mungu anataka nini? Maana hili neno ni gumu. Gumu sana. Ni gumu kuliko unavyofikiri wewe. Soma.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
Imeandikwa. Haya, shetani haya majaribu anatoa wapi? Anatoa wapi? Haya majaribu anayatoa wapi? Kwenye neno, kwenye maandiko, kwenye Biblia anayatoa humo. Shetani anapotaka kupiga maombi, anatoa kipigo chako, risasi zote ziko hapa. Kumuua mume wako, kumfukuza kazi mume wako, ukose mwelekeo, anatoa hapa. Kila kitu anatoa hapa. Kuleta magonjwa ili magonjwa yaweze kukaa kwako, anatoa, analeta hapa. Kila kitu anatoa humo. Wachawi wote wanatumia Biblia kuloga. Kila kitu kinatokea hapa. Acha mchezo, soma mtumishi wa Mungu.
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Sawa, tuendelee tena.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa Ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini.
Sawa. Unaona kila mwanzo wa sentensi ya shetani. Okay. Sasa Yesu anaongozwa na Roho kwenda nyikani kuomba. Lakini jaribu lilipokuja Roho ananyamaza. Sema Roho ananyamaza.
Roho ananyamaza.
Tunaweza tukaanza na Roho maombi ya siku 14, lakini tukamaliza tunaongozwa na shetani. Kuongozwa na shetani kunakuja mwishoni, sio mwanzoni. Mwanzoni anaanza Roho kukupeleka, nenda pale ile nyesi, itisha maombi, tunakuja tunaomba. Mwishoni shetani anakuja. Atakuja, lazima aje. Na Mungu Yesu akasema, shetani tazama mkuu wa ulimwengu yuaja kwangu. Kuja lazima aje. Kama alikwenda kwa Yesu, akasema yuaja kwangu. Lakini sasa neno Yesu kusema lakini hana kitu kwangu, maana yake lazima ile neno ukiwa ujue definition yake. Akikuta ile ikiwa uijui, anapita na wewe. Endelea.
Atakuagizia malaika zake na mikononi mwake atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Yes.
Mstari wa 7 anasema Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Amen. Basi kakae. Kukubariki. Sasa hebu sema sasa, Mungu alikuwa na maana gani kuitumia neno ikiwa watu wangu? Ngoja nikuonyeshe mchakato uliopo. Neno ikiwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakumbuka barua ya Yesu, barua za Yesu alizokuwa anamwambia Yohana aandike pale Ufunuo? Wangapi wanazikumbuka hizo barua? Wangapi hawazikumbuki barua za makanisa 7 ya Asia? Wangapi wanazijua? Uliwahi kukutana na barua moja inayokwenda kwenye kanisa fulani? Nataka ukasome peke yako nyumbani, sina muda wa kusoma. Ambayo Yesu anazungumzia juu ya watu wake wasiozijua fumbo za shetani. Uliwahi kukutana hiyo barua? Uliwahi kukutana nayo? Fumbo za shetani. Anaposema fumbo, imefumbwa. Alafu huwezi kufumba fumbo kama hujui hesabu. Unapofumba fumbo, wale watunga fumbo lazima wasome hesabu kwanza. Huwezi kuchukua mchepuo wa art alafu ukakutana na mafumbo. Mafumbo yako kwenye sayansi. Mnanielewa? Kwenye hisabati ndio kuna mafumbo. Halafu masomo mengine katika hayo masomo ya art, sehemu moja tu ndio imefanikiwa kuwa na fumbo, lugha. Lugha ndio zina mafumbo. Sasa shetani amedaka hesabu, amedaka na fumbo. Basi akawaweza watu, akaliweza kanisa. Ameliweza kanisa hapo. Sasa angalia sababu ya pili ambayo inapelekea watu wa Mungu wawe wakfu kwa Bwana ni kwa sababu, ngoja niseme, nitumie lugha gani kuisema hii sababu? Ni kwa sababu hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoona watu wake hawamjui, anawataka wawe wakfu. Sasa anapokuwa akiwaandaa wawe wakfu, unajua anawaandaje? Hataki watumie akili za kwao. Usijue lolote. Mungu anapotaka kukuandaa kwa wakfu, usiwe na akili hizi. Nikisema hivi maana yake naleta tafsiri ya kawaida kibinadamu. Uwe na akili katika roho. Sawa sawa. Sasa hapa nitarudi neno ikiwa, nikufafanulie sasa. Sasa neno ikiwa lina maneno makubwa matatu. Fafanuzi ya kwanza, neno ikiwa. Angalia pale mbele anasema watu wangu, sema watu wangu. Sasa neno fafanuzi ya kwanza ni wangu, sema wangu. Haya, wewe ni wake. Maana yake kabla hujaanza kufanyia neno kazi ikiwa, fanyia wewe ni wake. Tafuta sasa mahusiano wangu. Wewe ni wake Kristo, ni wa Bwana. Fanya bidii kutafuta kujulikana wewe ni wa kwake.
Wangapi walishawahi kukaa wakiwa utotoni kwenye familia ambazo yani wamelelewa au wamesoma kwenye familia ambazo ni nje ya wazazi wake? Yani umelelewa tu kwa shangazi, kwa mjomba, kwa dada. Amen. Uliwahi kufikiri ugumu ulioupata kulinganisha na babako angekuwepo na mama yako? Uliwahi kulinganisha? Uliwahi kulinganisha ugumu? Mmewahi? Una uhuru? Kuna uhuru usioweza kuhesabika ukiwa nyumbani. Ule uhuru wa nyumbani wa baba na mama, ili uweze kufanyia mahesabu mpaka ukae kwa mtu mwingine, ndio utajua hesabu ya uhuru ulivyo na thamani. Hawajanielewa. Jacqueline, nasema hivi, huwezi kukaunti thamani ya uhuru kutoka kwa baba na mama, huwezi kukaunti, ila utakaunti ule uhuru uliokuwa kwa baba na mama pindi utakapokaa kwa walezi wasio wazazi, ndio utaanza kuhesabu. Wangapi wamenielewa? Ndicho kitu nataka nikueleze ikiwa maana yake. Anaposema ikiwa watu wangu, lazima hawa watu wawe Babeli kwanza, lazima hawa watu wawe utumwani kwanza. Ndio neno ikiwa linakuja. Haiwezi ikawa neno ikiwa wakati watoto wako nyumbani wanakula chakula na baba yao, baba yao anawahi kazini na gari lake, wanalipokea baba dadi, wanaingia pale nini, wanasoma library, wanasoma, baba mama yupo, mama naye ana hela tu nyumbani. Neno ikiwa la kazi gani? Halo, kamuulize mwana mpotevu. Kamuulize mwana mpotevu, ndio utajua maana neno ikiwa lilivyo na thamani. Ili ujue thamani ya neno ikiwa, mpaka ujue kwamba wewe ni wa Bwana. Sasa ukitaka kupata tafsiri halisi, nenda utumwani mpaka upelekwe utumwani. Mungu alipokuwa anawatoa watu wake utumwani, ndipo alipokuwa anawaweka wakfu. Wajiweke wakfu ili wasimuasi nani? Mungu. Mara ya ngapi? Maana yake anajua hasa hivyo wana akili. Hujawahi kukosea ukapitia shida, hujawahi kufanya kitu fulani ukamkorofisha Mungu, alafu ukapitia changamoto nzito kwa sababu ya ile hitilafu. Kama ushuhuda wangu niliotoa hapa, Mungu anaambia usichukue hiyo taulo, usichukue, usivae hiyo nguo. Alafu changamoto niliyopitia, unafikiri nitarudia? Sasa neno ikiwa liko nyuma pale nilipokuwa bafuni, Mungu anataka nione mapambano ya kupigana na lile joka, nijue ikiwa sijavaa ile nguo. Ujue kabla hujaingia kwenye tatizo. Sasa neno ikiwa halikufai ukiwa uko Babeli, mpaka ujue kwamba uko Babeli. Kuna watu wako Babeli lakini hawajui wako Babeli. Daniel alikuwa Babeli lakini alikuwa ameshaanza kuzoea maisha ya Babeli, akasahau kama ni Babeli. Watu hawajui ninachosema. Hii ilimkuta Danieli, muombaji, nabii wa Bwana. Nani kama Danieli aliyekuwa mtu apendwaye sana mbinguni? Kama Danieli alijisahau katika nchi ya utumwa akazoea maisha ya kule, wewe utaniambia nini? Danieli anasema kwa kuvisoma vitabu ndipo alipojua. Je, swali, asingesoma? Haya, ule mpango wa Mungu uliokuweko mbinguni na amri kuwekwa, alafu unasubiri mtu mmoja aingie kwenye maombi ajiweke wakfu kwa ajili ya taifa, ungejulikanaje? Narudia, nasema hivi, Danieli asingekuwa anatembea tembea mle ndani akutane na kile kitabu cha Yeremia, cha Hezekia, cha habari ya mambo ya kitabu cha Yeremia alikuwa akitabiri juu ya Yerusalemu na ukiwa juu ya Yerusalemu. Nauliza swali, kama asingepita kwa bahati mbaya, maana alipita bahati mbaya. Neno bahati mbaya lilikuja kwa Danieli kwa sababu neno bahati mbaya lilikuja kama tu mpango wa Mungu kwake, lakini yeye alikuwa hajajiandaa kusoma vitabu. Alikuwa hajajiandaa. Sasa kutokujiandaa ni kwa sababu alijisahau kama yeye ni mtumwa. Kuna relief aliipata akiwa utumwani. Na leo kanisa liko utumwani, wababa wako utumwani, wamama wako utumwani, ndoa ziko utumwani, nchi iko utumwani, vijana wako utumwani, lakini wanasema it doesn't matter, tuko sawa sawa. Kwani una shida gani? Sasa wewe ulioonyeshwa yale maono, Ulioonyesha zile habari, unavyoonyesha ukiwa utakaokuja, unavyoona njaa, unavyoonyesha matetemeko yatakavyokuja, unavyoona bahari itakavyofumuka, itakavyoachia maji yake juu ya ardhi, unavyoona magorofa yatakavyoanguka, umeonyeshwa peke yako. Wenzio hawajaona, wako utumwani lakini wanalilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Danieli pia ilimkuta wakati ile zomari inalia pale uwanjani ya mfalme, na sanamu ya mfalme iabudiwe, watu waweze kuabudu. Danieli hakuwepo, alikuwa yuko ikulu, alikuwa na kazi za kufanya, document za kusaini. Ile haikumkuta, ilimkuta Shadrach, Meshach na Abednego, iliwakuta watatu, lakini walienda wanne. Hakuwepo. Na wenyewe wakasema hatumtegemei Danieli kuja kutuamlia hapa, tutasimama wenyewe. Ndio wakasema hivi, hata kama, hebu sema hata kama. Unajua wenyewe walikuja kivingine. Wakasema hata kama Mungu asipofanyaje, asipotuokoa. Wewe uko tayari kusema hiyo neno? Ndio maana nimekwambia ukutana neno kama, ikiwa, tafakari mara mbili. Huyo mtu hujua amejidhabihu sana kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nirudi hapa. Kwa kuwa umefahamu neno ikiwa. Sasa Mungu hakuisema kwenye makutano ikiwa watu wangu. Nimekwambia pointi ya kwanza ili kupata definition ya ikiwa wangu. Wangu utaijuaje? Wagalatia sura ya 4. Wangu utaijuaje? Wagalatia sura ya 4. Wangu utaijua kwa Galatia sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9. Tuanzie Galatia, Wagalatia. Ngoja nisome mwenyewe hapa. Nisome mwenyewe hapa. Sio jambo dogo kwenda siku 14 tukamlingana Mungu. Unaweza ukaenda siku 21 lakini huna Mungu. Lakini umefunga. Umefunga bila akili, bila maarifa. Tuanze tu mstari wa 9. Sura ya 4 wa Galatia mstari wa 9. Basi sasa mkisha kumjua Mungu. Hiyo ni moja. Basi sasa mkisha kumjua Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Tafsiri ya kwanza ni hiyo. Haya. Au zaidi sana kujulikana na Mungu. Kwa nini kuyarejea mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Basi. Kwa hiyo utaona mchakato hapa wa hawa watu walioanza kurejea mafundisho manyonge ni kwa sababu hawajulikani mbinguni. Umenielewa ninachosema? Ni rahisi kumjua Mungu peke yako, lakini wewe kujulikana mbinguni ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua kile kisa cha yule kijana aliyeenda kumkumbatia mcheza mpira wa Brazil miaka ile ya nyuma, anaitwa Kaka? Hicho kisa unakikumbuka? Pale uwanja wa Taifa, sio wacheza mpira nyewe, vijana wanakumbuka kile kisa. Yule kijana alikusudia moyo wakati anahojiwa baada ya kuwa ameachiwa na polisi, aliulizwa hivi, ni kitu gani uliweza, kwa nini uliweza kuthubutu mbele ya rais? Wakati ule alikuwa sio ni Jakaya nafikiri. Uliwezaje kutoka mbele ya walinzi wanaomlinda rais? Walinzi wako wanazunguka uwanja, wanajeshi tena, wanaangalia usalama. Wewe ni shabiki, uliwezaje? Sikia swali lako. Alikuwa Klaus wakati huo, wanamhoji wakina Haris Kapiga, wanamhoji, uliwezaje kuchomoka kwenye kiti uwanjani pale Uhuru ukaenda ukamkumbatia mcheza mpira wa Brazil Kaka katikati ya uwanja? Uliwezaje? Sio, unaelewa? Sasa angalia, anatoa maelezo yake alivyoweza. Kwanza kuna polisi wa kawaida tu, kuna walinzi. Yaani huwezi kusubutu, yaani pale ufiki, yaani huwezi kutoka pale ukakimbia afu ukafika hapo. Ila yeye aliweza. Kitendo hicho maana yake kama angekuwa jasusi angeweza kumlipua hata rais. Sasa watu ndio maana alikamatwa akawekwa ndani kwanza, wakaanza kumhoji. Lakini walimhoji kwamba uliwezaje? Yaani hatuwezi kukuhukumu. Tunataka kuuliza uliwezaje? Sasa baada ya kuachiwa, rais akasema msameheni tu. Ni mshabiki, ni mpenzi sana wa mpira. Anasema hivi, alisema nilijiapiza miaka mingi kwamba siku timu ya Brazil ikija kucheza na Tanzania, hata kama ni mchezo wa urafiki, nikimwona huyu mchezaji anaitwa Kaka lazima nimkumbatie. Aliweka nadhiri. Alafu akasema lazima. Unaweza kuweka nadhiri lakini usiseme lazima. Akasema lazima.
Vyovyote. Alafu akasema hivi, lolote litakalokuwa na liwe. Nani anaweza kujiweka wakfu kwa Bwana akaongea hayo maneno? Baba, nataka nikujue, alafu nijulikane mbinguni, litakalokuwa na liwe, litakalokuwa na liwe. Nataka kujulikana mbinguni, nitafanya lolote liwezekanalo mpaka nihakikishe mbingu zimenijua. Ndio neno ikiwa linakuwa na maana. Mpaka nijulikane mbinguni, nitafanya vyovyote, nitapambana na majiant yaliyoko mlangoni, nitayashinda. Nitapambana na watu wanaozuia wasimuone Mungu, nitashinda. Nitaenda, najua Musa yupo, najua Elia yupo, anajulikana mbinguni, najua Paulo yupo, lakini wana wa Skewa walikuwa hawajulikani popote. Kwa hiyo na kuonyesha umuhimu wa kujulikana mbinguni, fanya vyovyote. Unaweza ukamjua Mungu wewe, lakini Mungu hakujui. Kwani wangapi Rais Samia anawajua? Anakujua? Una namba yake? Sasa mbinguni tunajulikana. Lakini kujulikana huko kwamba hata nywele zetu zimehesabiwa siko nakofananisha mimi. Unanielewa? Mimi namaanisha hivi. Fungua Biblia kitabu cha Yohana. Mimi ninachomaanisha ni hiki. Simaanishi kile hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa. Simaanishi hicho. Mimi namaanisha hiki nachosema, ikiwa ndio niko hapo kwenye kuwekwa wakfu, kitabu cha Yohana sura ya 15, Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 14 na wa 15. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Nani anajua sasa hivi mbinguni wanatenda nini? Yesu amesema na siwaiti watumwa tena, mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Nani anajua sasa hivi nini kinaendelea mbinguni? Kwa sababu hata Daniel hakujua. Kama Daniel hakujua mbinguni ndio malaika akamwambia, sikia, wewe umesema umepata akili kwa kusoma vitabu. Mimi nakwambia hivi, nimetokea sasa nikupe akili upate kufahamu. Unaona vitu viwili tofauti. Kwa kuvisoma vitabu nikapata ufahamu, nikaelewa. Kumbe muda wa majuma miaka 70. Akaambiwa acha akili za kijinga Danieli. Habari ya miaka 70, ya miaka 70 nani kakwambia? Ni majuma 70. Mbinguni wanajua ni majuma mangapi? 70 yameamriwa juu ya watu wako na juu ya mlima mtakatifu, ili kukomesha dhambi na kukomesha mateso na kuisha dhambi. Manake kuleta ukombozi wa kudumu. Wewe unaleta habari gani? Sasa Yesu anaonyesha, Mungu anamwambia Ibrahim katika Mwanzo 22 ule mstari wa 16, kwa kuwa umetenda neno hili, basi umemalizika. Neno gani Ibrahim alitenda? Kwa sababu Ibrahim in search hakumtoa Isaka. Maana Isaka kutolewa si ni kuchinjwa kabisa. Kwa hiyo ukweli ni kwamba alimtoa, lakini alimpata tena, si ndio? Kwa hiyo katika swala la kuchinja hakuchinja. Wewe katika swala la kutoa sadaka, si ukitoa kabisa umepungukiwa, imeisha, si ndio? Kama ni milioni umetoa sadaka, si imeishako? Kwani kweli imeisha? Si ndio? Ni kweli imeishako. Je, kweli kwa sababu hiyo imeisha? Lakini akili zako zinapiga hesabu gani? Ngoja nikuonyeshe, ndio nimekwambia ili uweze kumjua Mungu unahitaji mahesabu ya kiroho. Lazima uwe na lugha za mbinguni na mahesabu ya kiroho, ndipo utakapomjua Mungu. Na ndio maana wale wachungaji na watumishi nilipowaambia juu ya kuweka wakfu, walipoona jaribu limekuja jinsi ya kuchagua, unamchagua Tengwa au unachagua dhehebu? Wakachagua dhehebu. Unafikiri ni rahisi? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa nakuja pale, siwaiti watumwa. Ibrahim, angalia. Ibrahim, Ibrahim, kwa kuwa umetenda neno hili, katika kukubariki nitakubariki, katika kutukuza nitakutukuza, mataifa yote watakutumikia na baraka zako. Wewe sio kwamba nakupa baraka, wewe ndio baraka. Ibrahimu hakupewa baraka, alifanywa kuwa baraka, ili yeye akikutamkia tu umebarikiwa. Watu mataifa wajibarikie kupitia nani? Ibrahimu. Alitenda nini? Si tu kumtoa Isaka. Ibrahimu hakumtoa tu Isaka, kuna kitu alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakijua kitu Ibrahimu alichofanya? Sasa sikia nikuonyeshe Ibrahimu alichokifanya. Nikuonyeshe.
Alifanya nini? Ambapo ndio nataka na wewe wana maombi ufanye ili tujulikane mbinguni. Alifanya nini? Waebrania sura ya 11. Ibrahimu alifanya nini? Nikuonyesha hesabu alizozifanya. Okay. Tuanzie mstari wa 15. Tuanzie 17. Tusiende na maandiko mengi. Kwa maana kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu. Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Mstari wa 16. Na yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena toka huko kwa mfano. Basi hicho ndicho kilichompa Ibrahimu kiapo. Ibrahimu alipewa kiapo na kuwa baraka kwa sababu alifanya mahesabu. Sema alifanya mahesabu. Hata wewe wangapi walishatoa hapa mpaka wakamalizako? Haujai kutoa mpaka ukamaliza? Ulishatoa sana, lakini umebarikiwa. Ngoja nikuonyeshe. Kabla hujatoa lazima ujue hesabu. Kabla unaposema namjua Mungu, fanya bidii kujulikana mbinguni. Vinginevyo swala la kuwa wakfu utalisikia. Utajikuta leo Mungu anakutumia, kesho shetani anakutumia. Kesho unatumiwa na madhabahu za mapepo, kesho kutwa unatumiwa na madhabahu za kuzimu. Madhabahu za mapepo, madhabahu za uganga, madhabahu za wachawi, madhabahu ya Mungu. Unakuwa unachanganya. Ndio Yesu akaja akawaambia, mtakuwa na vuguvugu mpaka lini? Wewe uwe moto au baridi. Sio kwamba anataka kuwa baridi au sio kwamba anataka kuwa vuguvugu. No. Kutaka anataka, lakini kuweza hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kutaka unataka, swala la kuweza ni lingine. Kutaka ni kitu cha kwanza, kuweza ni kitu cha pili. Unafikiri jambo rahisi? Kamuulize Musa. Ameandikwa yeye ni Misri, anajulikana hivyo, na anakula raha zote na amesoma elimu yote. Alafu mama yake ashamwambia wewe ni Mwebrania alipokuwa mtu mzima, ila wewe ni Mwebrania, ndugu zako wanapata mateso, kawaangalie, ila usinitambulishe. Mama yake Musa anajulikana kama mfanyakazi wa kumlea, ni si wanajua wao wawili. Musa akaenda kutoka kwenda kuona ndugu zake, angalia hesabu aliyoifanya. Akasema hivi, ni heri kupata mateso na ndugu zangu kuliko kula chakula cha anasa pamoja na mfalme. Anasa imekujaje wakati umekulia pale? Kwa nini leo Musa unakita chakula anasa kilichokukuza? Anasa kimekuja kwa sababu nimejua. Huwezi kula kitu kama hujui ni najisi au sio najisi, alafu ukasema hii ni najisi. Mpaka ujue hii ni najisi, hii sio najisi. Wewe umefika kwa nyumba mtu amekukaribisha pale, kuna sherehe kidogo, birthday ya mwanae, unajua je kama hiyo ni nyama ya kobe au ni nyama ya mbwa? Imechanganywa na ya ng'ombe nusu kilo, za mbwa kilo 2. Utajuaje? Tena kile kidali ndio kinaonekana mbavu mbavu zile unavuta safi. Utajuaje? Sio najisi, ila ukijua najisi. Sio, umenielewa? Sasa Mungu haangalii ulichotoa, anaangalia umepigaje hesabu kabla hujatoa. Umepiga hesabu gani kabla hujatoa sadaka kwenye hilo eneo. Nakupa tu mfano wake. Sasa Mungu kwenye eneo la kuwa wakfu, Mungu anachotafuta yeye, before hujajua neno ikiwa, kabla hujajua neno ikiwa, watu wangu, ulijua nini kabla sijakuja kwenye maono? Kwa sababu huyu aliyeambiwa ikiwa ni Sulemani peke yake. Wakati wanatoa sadaka ni yeye peke yake ndiye aliyejua mpango wa Mungu, anataka sadaka kubwa kiasi gani. Aliyejua ni Sulemani peke yake. Ndiye rais wa kwanza kutoa sadaka kubwa kuliko marais wote duniani. Unajua alitoa ng'ombe ngapi? 22,000. Sasa 22,000 unajua hazikutosha. Hazikutosha hata Kinondoni, nani Mwenge wala Sinza. Kwa hiyo madhabahu ile walitoka nje, hawakuweka madhabahu, walitoka nje, zichinjeni. Alafu zikateketezwa kwa sadaka kwa Bwana. Hakuna aliyekula. Zinachoma moto.
Nikawa nawaambia kwenye grupu wana maombi na watu wengine, napenda kuambia siku zote, angalia mahali pa kutoa sadaka yako. Yupo mzee mmoja anaitwa mzee mmoja, simseme jina, yuko Arusha. Akasema, mtumishi, tangu siku Mungu amenifunulia habari zako. Basi ana hoteli ya kulaza wageni. Akasema, nilikuwa nalaza vyumba vingi vinalala tupu, sipati chochote kabisa. Nilipokusikia Mungu akaniambia toa sadaka kwenye madhabahu hii. Sikwambii utoe kwangu, sikwambii, sikuvuti, nasema tu. Yeye alisikia, kama hujasikia usifanye. Aliposikia akaanza kutoa sadaka. Kuna kongamano anatoa. Hata kwenye kongamano ile ametuma sadaka kwa mwasibu. Mtumishi, niko wapi? Akijua niko mkoa fulani lazima atume sadaka. Uko wapi? Ananipigia simu anasema, mtumishi, sasa hivi watoto wake wote amewaingiza, sema wote nimewaambia watoto wangu wote wahakikishe madhabahu ya kutoa sadaka ni hiyo inayotembea, inayotekeleza sadaka. Nilimfundisha jinsi ya sadaka mpaka iteketee. Kama sadaka yako haiteketei, hubarikiwi ngo. Mpaka iteketee. Yesu akasema kwa ajili ya injili na kwa ajili yangu. Sasa kama unatoa afu injili haihubiriwi, umekwisha. Lazima irudishe. Unatoa sadaka, jamaa anaweka benki. Unatoa sadaka, watoto kasomeni Ulaya. Toa sadaka, najenga nyumba ya tatu. Utabarikiwaje? Wakati kuna wajane, kuna yatima, kuna watu hawajasikia injili. Tulikwenda kule Dumila tu hapa, Dumila tu. Nilikuwa na vijana wangu hapa. Dumila tu peke yake. Watu hawajasikia injili. Wasema, mtumishi wa Mungu, hiki unachokisema hatujawahi kusikia sisi, na kuna makanisa yamejaa hapa. Nikaombea sala ya toba, nikamwambia mzaliwe mara ya pili. Nikamwambia nitakuwa nawaunganisha na watumia masomo kwenye mtu mmoja ana simu ya smartphone ndio anayo. Nitakuwa natuma masomo yangu humo, mnajifunza. Wamasai wako humo, vijana wachimba mchanga mitaroni walikuwa sema hatujui chochote, na makanisa yamejaa hapa. Nini? Watu wamefungua makanisa wapate noti. Nimalizie hapa kipande hiki. Sasa Ibrahim akapiga mahesabu. Kama Mungu ananiambia nimtoe Isaka, anataka nini? Haiwezekani Mungu ananiambia nimtoe Isaka wakati juzi umeniambia kupitia Isaka nitabarikiwa, alafu kupitia Isaka uzao wangu utaitwa. Ina maana kama nikimtoa leo nimchinje, uzao wake utakujaje? Hapana. Mungu unaweza yote, ndio. Basi nikimchinja leo Isaka atakufa kweli. Atakapokufa ataenda kuzimu. Kipindi kile ilikuwa ni kuzimu wote. Akiwa kule kuzimu, Mungu ataniletea Isaka mwingine kwa mfano, sio yule aliyekufa. Sema kwa mfano. Sasa hesabu ina nani hiyo? Sasa hiyo hesabu ilikuwepo mbinguni. Maana wakati Mungu anamwambia Ibrahim mtoe Isaka, kulikuwa wametoka kwenye nusu saa, kulikuwa na kikao cha saa nzima mbinguni. Sasa baada ya kile kikao mwafaka, hawakufika mwafaka. Baadaye wakaongeza muda, tukae tena nusu saa. Wakakaa nusu saa. Walipokaa nusu saa hakuna aliyejitokeza, pakawa na kimya. Sasa nini? Kwa hiyo hakuna mtu akujitokeza. Yesu akasema nitume mimi, nitaenda kuokoa wanadamu. Mungu akasema kweli kabisa mwanangu wewe. Sasa sikiliza, wewe baki kwanza mbinguni, usiende kwanza. Siku bado. Nilikuwa nataka tu nijaribu nione wanaweza kujitoa. Kulikuwa na mbinguni kikao saa nzima, hamna mtu aliyetoa aliyejitokeza. Nusu saa ndio pakawa na kimya. Mjadala, mjadala, nani aende? Kila mtu anakwepa, kila mtu anakwepa. Mungu akasema sasa huu mfano wa wewe kufa tuupeleke kwa nani? Tumtafute Ibrahim. Tuupeleke mfano. Sema mfano. Kwa hiyo mbinguni walipokaa kikao cha saa nzima hakuna mwafaka, wakaongeza nusu saa. Nusu saa hakuna aliyejibu wala kunyosha mkono, ikawa kimya mbinguni muda wa nusu saa. Ndio Mungu baadaye Yesu akajitokeza, nitume mimi nitaenda. Mungu akasema sasa usiende, muda bado. Kwa hiyo cha kufanya tufanye nini? Tuanzie kwa Ibrahim, tufanye majaribio. Sema majaribio. Tuone kama itawezekana, jambo hili linawezekana au haliwezekani. Kama likiwezekana basi utaenda, lisipowezekana kwa wanadamu huku sisi tutaamua chingine. Sasa tupeleke mpango. Mungu akasema sawa. Usiku Ibrahimu amelala. Mungu akamwita Ibrahimu, sikujulishi kikao cha mbinguni, lakini tu nataka nikunongoneze, namtaka Isaka ukamtolee dhabihu awe sadaka ya kuteketezwa. Akasema Mungu, hilo jambo mbona dogo. Unataka nimtoe saa ngapi? Alfajiri. Sehemu gani? Moria. Ila usimwambie mke wako, najua ni mgumu sana, maana alijifungua kwa uchungu. Sawa, sitamwambia. Basi ondoka. Asubuhi na mapema, saa 9 ilikuwa saa 10, wakaanza safari.
Angalia, wakati wako njiani Ibrahimu anafanya mahesabu. Ina maana kama Isaka ndiye atakayebarikiwa na uzao wangu utaletwa kupitia Isaka, hapa basi najua atakufa. Wakafika mahali fulani, Isaka akabaki na baba yake, vijana wakawa wametangulia. Baba, kuni tunazo na moto tunao, sadaka iko wapi? Ibrahimu moyo ukampiga ukamchoma sana moyo, akasema mwanangu, moyoni sadaka ni wewe, lazima nikuchinje moyoni. Lakini hakufunua kinywa, akasema baba, bado hujanijibu. Samahani kidogo, nilikuwa nafikiria mbali kidogo. Sadaka Bwana atajipatia. Atajipatia. Okay, sawa, twende baba. Umefika pale Moria alipopachagua Mungu, Ibrahim akatengeneza madhabahu. Isaka leta kuni, naye analeta. Uchanja wakashirikiana kutengeneza. Walimaliza, Mungu amesema leo wewe ndio nakuchinja mwanangu. Akamaliza pale kutengeneza madhabahu. Ghafla Ibrahim akajifanya kama anaangalia angalia nyasi kidogo, milima hii imependeza kweli mizuri. Isaka mwanangu, unavyopendeza nzuri. Hebu sogea sogea hapa madhabahu, akasogea. Mara ghafla Ibrahim alikuwa ni mtu mrefu kidogo, mkubwa, mnene na nguvu, akakashika da. Akiwa na umri wa miaka 12 Isaka. Mungu anatembea na time. Hakumchinja akiwa na miaka 13 wala 9, miaka 12 ina ukamilifu. Akamkamata Isaka, funga miguu. Baba nini? Kimya. Baba amekuwa bedui, hataki kuongea, kimya. Funga kamba mikono, funga, piga kamba mdomo. Kapigwa na huku kama unavyotekwa watoto. Kateka, kafunga mdomoni, usiongee tena. Kwa sababu alijua sadaka kuteketeza hutaki kuongea, atapelekwa machinjoni. Isaya 53. Si mmeisoma Isaya 53? Hakufunua nini? Kinywa chake. Ibrahimu akagundua huyu sadaka hataki kuongea. Pigwa, funga. Usinibembeleze hapa nikuhurumie. Funga na miguu, funga na mikono, laza pale. Kapiga na macho usione kisu kinavyokuja. Kafungwa na kitambaa machoni. Kulikuwa na vile vitambaa kama leso za sufu. Kapigwa huku. Usiniambie nimejua wapi, nimejulishwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijaenda popote kusoma, nimesomea tu mbinguni. Akafungwa. Alipofungwa namna hiyo, hayo nilionyeshwa na Mungu maono, na kukwambia hiki na kuambia kitu nilichokiona. Alipofungwa, Ibrahimu akashika kisu. Ilikuwa ni jambia, sio kisu hiki cha kawaida. Majambia yale ambayo ukikata hivi unakata kama, sio, unaelewa? Kwa nini hivi isiwe hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna alafu kuna kamuulize Yesu. Wale jamaa walipoenda kwa Yesu kuchoma mkuki, unajua walifanyaje? Walifanya hivi, tufu tumboni. Sio, unajua Ibrahimu alikuwa amekusudia kupiga panga moja tu. Anapige tu jambia, pwa! Ila amenyanyua, Mungu akasema jamaa zuiliki huyu. Huyu hawezi kuzuilika. Malaika kazuia mkono huo. Ghafla akaona malaika ameshika Ibrahim, Ibrahim nyamaza, zuia mkono wako usishuke. Sasa nimejua hakika unanicha kwa kuwa kunizuilia. Sasa angalia, kunizuilia mwanao, mwana wa pekee. Neno kunizuilia limetoka wapi? Neno kunizuilia liko Waebrania, ndio Paulo kwa roho naye akaliona. Kunizuilia. Kwa maana Paulo akafunuliwa, huyu jamaa alifanya mahesabu. Kuzuiliwa maana yake hukunizuia, maana yake ulifanya mahesabu. Angalia mfano, akasema maana Mungu aweza kumleta Isaka kwa mfano ili Isaka arudi duniani aje atimize kusudi la Mungu la kuwa baba wa mataifa mengi kupitia Isaka. Sasa aliposema hivyo kwa mfano, ndio mbinguni walikuwa wamekusudia uwe mfano. Ibrahimu aliposema kwamba ili najua nikimchinja Isaka, Mungu aweze kumtoa Isaka katika wafu, halafu akamleta kutoka kuzimu kwa mfano, ili atimize zile ahadi. Maana Mungu sio muongo. Mbinguni wakasema hivi, jamaa limeshajua hili, limeshajua kwamba tulikuwa na kikao mbinguni, limeshajua. Sasa tutamfichaje mtu anayejua habari za mbinguni awe rafiki? Ndio akatawazwa kuwa nani? Rafiki. Unasema nimejuaje? Urafiki wa Mungu na mtu bila kiapo, huo sio urafiki. Mpaka kiapo kiweka katikati. Je, una kiapo? Sasa hapo kwenye hilo jambo la tatu, sasa kutoka kumjua Mungu na kujulikana mbinguni, ndio inazaliwa kiapo.
Sasa kiapo hakiji bila wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaweka kiapo kama hakuna wakfu. Wakati Musa anawapisha wana wa Israeli kwenye ile 29 ya Kumbukumbu la Torati kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 29. Wakati anawaambia mtakapopita katika nchi ile ya Kanaani msifanye agano na wenyeji wale, wala msishike fedha zao. Biblia inasema Musa akawapisha watu huko, akafanya nao agano. Kiapo. Sasa mwenye kutia kiapo ni Mungu peke yake. Ndio maana amesema wewe usiape. Ila wewe unakuwa wakfu. Ukiwa wakfu Mungu anapiga muhuri. Akili ule muhuri anapopiga Mungu anakuwa anaunenea. Kuanzia leo umekuwa wa kwangu, ndivyo imejulikana mbinguni, na muhuri unagongwa kwa Roho Mtakatifu ndi. Basi ukichengesha Mungu hawezi kukuruhusu. Kamuulize Musa, hakuruhusiwa. Mtu aliyekuwa wakfu hakuruhusiwa kuingia mbinguni, hakuruhusiwa kuingia Kanaani. Kwa nini? Kiapo. Musa na Mungu. Haya, kwa Ibrahim sura ya 6, tumalizie Waebrania sura ya 6. Nikuonyeshe kidogo. Unasema nimejuaje? Ndio maana unaona, oh, mimi niko wakfu kwa Bwana. Hujui hata maana ya kuwa wakfu. Watu waliokuwa wakfu wakijitokeza tukawa watu 4 5, tukawadhamiria kuwa wakfu, nakwambia Dar es Salaam tutaipindua tu. Itaitika tu. Hakuna mamlaka inayoweza kushindana na watu waliopiga magoti kuomba. Watu hawajawahi kuomba wewe. Wewe usicheze bwana. Yeriko ilianguka kuta zake. Wakiwa pale kwenye moto, Shadrach, Meshach na Abednego, moto ulikuwa maji. Kama kamvua kama nyunyu. Unasema raka saka rindarababa shuku riko. Kamvua kananyesha, wenzao wanaona kwa lugha, wakati huku juu ni moto, watu wanakufa. Walio watupa wanakufa, walio ndani ya moto wanaishi. Wanaona kama kabaridi, kama vile unavyoona ile bomba la mvua la maji. Unafikiri watu walishawahi kuomba? Hasa ile neno ikiwa watu wangu, lazima watu wake wajithibitishe kwanza kwake. Ni wa kwake, ana kiapo nao, ana agano nao, wanaijua madhabahu ya Mungu, wanajua mtu aliyefunuliwa juu ya nyakati hizi yukoje, wamefunuliwa au hawajui. Wanakuwa kama wale waliokuwa wanaomba Matendo ya Mitume ile sura ya 12, waliokuwa wanaomba Petro atoke gerezani, lakini hawamjui wanayemuomba. Wanaomba lakini wanayemuomba hawamjui. Majawabu yalipokuja, malaika ametumwa kumtoa Petro gerezani. Watu hawajui, waombaji hawajui, maana hawako wakfu. Wanaomba tu kwa hofu. Aliye wakfu anajua hii ni saa ya Bwana. Hii ni saa ya Bwana. Anajua hii ni saa ya Bwana. Siwezi kuwa na miungu wawili. Ninajua hii ni saa ya Bwana. Alioniahidia tangu zamani. Aliye wakfu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla kijana kijakazi yule binti anasikia sauti ya Petro, nifungulieni. Watu wanasema ni mzimu, ni malaika wake. Maana yake ni waombaji, lakini hawajui maana hawako wakfu. Ndio maana Mungu hakufanyia kazi maombi yao. Ule mpango wa malaika kushuka ulikuwepo tu kwa sababu Petro muda wake wa kufa ulikuwa bado. Okay. Tumalizie Ibrania sura ya 6. Unasema baada ya Ibrahimu kupigwa, kuambiwa, yaani kupigwa ule muhuri wa kiapo, nini kilifanyika? Angalia sura ya 6 ya Ibrania mstari wa 13, nianzie hapo mpaka wa 16. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, sema wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kukubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. 16. Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na wao kwa ukomo wa mashindano yote ya aliye mkuu kuliko wao, na kwa wao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati. Ndio hicho anachomaanisha. Ndio hicho anachomaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa mwisho kabisa kumalizia, Ili twende sasa tukaombe maombi ya kujiweka wakfu. Twende tukawe na maombi ya kujiweka wakfu tukiwa mwishoni kabisa. Naomba tusimame. Au unataka kuandika pointi ya mwisho? Si umeshaandika? Si umeshaandika? Unakumalizia ili ufunge vizuri. Sawa. Angalia. Wakati Mungu anaapa kwa nafsi yake, Ibrahim alikuwa juu kama Mungu ameapa. Alijua mpaka Mungu aliposhuka akamwambia hakika yangu. Maana yake neno hakika yangu Mungu alilitamka kwa sababu pangelikuwa na mkubwa kuliko Mungu, Mungu angesema hakika kwa fulani, ili ni ujue kwamba sitabadilika. Mungu naye huwa ana watu wake, akishakubali kwamba huyu mtu amekuwa wakfu kwangu, Mungu anatafuta mtu mkubwa kuliko yeye ili athibitishe maneno kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawajaelewa. Nasema hivi, unapokuwa unafanya bidii kujulikana mbinguni, wakati unafanya mahesabu ya kwako, jinsi ya wewe na Mungu mnavyotembea, mnavyopatana na Mungu katika maagano fulani fulani, katika huduma yako na mtembeo wako, na katika kuomba kwako, na mahusiano yako kati ya wewe na ndugu yako, na mahusiano kati yako na rafiki yako, au na mume wako, au na watu wa kazini kwako, au na mtu yeyote, au na utumishi huu uliopokea sasa hivi katika utumishi huu wa kuliamsha kanisa na matengenezo mapya ya kanisa, unapokuwa unajaribu kuparticipate katika ule utaratibu wako uliouzoea, Mungu anaangalia unatafuta nini. Anataka kujua unapiga mahesabu gani, anatafuta mle ndani. Akisha kujua kwamba kuna vitu unavitafuta ambavyo mbinguni vipo, Mungu anasema sasa sikilizeni, huyu jamaa ameshajua. Mungu anatafuta mbinguni ndani mkubwa kuliko yeye. Mungu ni mnyenyekevu kuliko unavyofikiri wewe. Ni mnyenyekevu sana baba yetu. Anageuka nyuma, anaona wazee wa 24. Anasema hawa ni wadogo wangu. Anaenda kwa wale wenye uhai wanne, anaona nao wanamwinamia. Oh, anaangalia malaika, anasema wako chini yangu. Juu ya Mungu hakuna anga tena, hakuna mbingu tena. Yeye ndiyo kila kitu. Anapiga hesabu, anasema huyu mtu amenifurahisha namna hii, ili ajue kwamba nitamtimizia hizi ahadi nilizosema ambazo amejua. Nifanyeje ili ajue kwamba nimempenda? Mungu anatafuta kukujulisha wewe sasa, na wewe uwe na uhakika kama alivyo na uhakika yeye. Akikosa anasema hakika yangu, anajipiga kifua, hakika yangu Meresiana, Jacqueline, Deonista, sijui nani, Mary, sijui nani, Scholastica. Wewe anabidi aseme no, haitoshi. Huyu mtu nikipeleka neno sasa atanisikia yuko kazini. Unaona yuko na bosi wake hapa, anataka kumdanganya. Sasa hivi atasema ngoje ngoje nimsubiri alale. Anasubiri wakati wa usiku. Anasema ngoja nione. Asijui atakuja kunishukuru leo. Akija tu kunishukuru namfunulia. Unaenda nyumbani, umeshasahau kwamba ule ulikuwa unatengeneza mkakati fulani, unafika nyumbani unashindwa kushukuru. Anasema amefeli. Ameshinda hata kunishukuru. Na nimeshajipiga, nimeshasema, nimesha hapa. Niseme naye kwa njia gani? Nataka kulala, unakusana na mume wako. Mmekorofishana kuhusu ugali umepikwa mbichi, au binti wa kazi amekuvuruga. Mungu anasema oh, ameshavurugwa. Ameshavurugwa, siwezi kwenda leo. Mungu anaumia na yale maumivu ya kiapo. Anasema nataka niende nikamwambie ninavyompenda. Nimwambie kwamba nimeapa kwa nafsi yangu juu yake. Anatafuta nafasi. Na wewe bado uko busy na fikira, anasubiri ngoja nione. Akipata tu upenyo kwa utulivu, nitakuja kwenye maono. Akiona sasa utulivu umekosa, umeingia kulala, umesinzia, umechoka, unakoroma na hujasamehe. Anasema kwa kuwa nampenda sitaangalia amekosea au hajakosea. Acha niende kwenye maono. Si amesinzia anakutokea usiku kwenye ndoto. Anakuambia nina mpango na wewe kuhusu kazi yangu. 1, 2, 3, nakupenda sana. Unanielewa? Ukishatoka namna hiyo, mbingu zimeshakuachia, unastuka. Au leo nimeona maono, nimeota ndoto, lakini sijaelewa tafsiri yake. Nimeona kuna mwanaume mbele yangu, alafu na kabinti kadogo. Alafu yule mwanaume ilikuwa ni kama anataka mahusiano kwa kale kabinti. Sasa nikashindwa kuelewa, nikaanza kujiuliza, huyu mwanaume mkubwa namna hii anatakaje kumapproach huyu binti? Hii ndoto gani hii? Kale kabinti kamekataa. Amejaribu kuapproach kamekataa. Sasa huyu mtu ana miaka 50, kabinti kana miaka 9. Yaani maono yamenisumbua. Roho wa Mungu anakuambia huna akili. Huna akili. Mbinguni kuna kikao kwa ajili yako. Bwana amekuja kukuposa, anakupenda sana. Wewe ndio kale kabinti.
Tafsiri ndoto hujui, kumbe binti ni wewe, yule mwanaume ni Mungu. Mungu anakuambia nakupenda sana, tulia mbele yangu, nitakuja nikuoe. Unahangaika, nimeona mtumishi nimeota ndoto, nitafsirie. Tafsiri ziko kwako, ila wewe una shughuli nyingi za ubize. Sasa ukijiweka wakfu, faida yake mbinguni wanakuwa wanakujulisha kila wakati mpango unaoendelea kila wakati. Siku hiyo niko pale Makonde, Mungu ananiambia nenda katulie, ondoka katikati ya watu. Mungu ananiambia ondoka, ondoka, nenda mbele zangu, nataka kusema na wewe, ili aje nisemeshe tuwe hapa. Na mimi sikujua kama nitakuwa hapa, sikujua kabisa, sikujua mpaka nilipoenda mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wangapi wanaopitwa na mpango wa Mungu kwa maisha yao kila siku, na kuhusu huduma zao na vipawa vyao na hata kusudi la Mungu juu ya Tanzania hawajui? Ni wangapi tutachelewa kiasi hicho? Hatujui majira ya Bwana ni hata lini, mpaka tujiweke wakfu kwa Bwana. Tusimame.